Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi. Moja kwa moja tuelekee bungeni ambapo naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amesema mgao wa umeme utamalizika kufikia Machi 2024 baada ya majaribio ya mtambo namba 9 wa uzalishaji wa umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere kufanyiwa majaribio hapo jana. Kapinga amesema hayo leo Februari 16, 2024 wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Lupembe CCM Edwin Swalle aliyehoji taarifa za mtandaoni kuwa leo ingekuwa ni siku ya mwisho ya mgao wa umeme. Waziri Kapinga amesema hadi sasa megawati 235 zimeshatembezwa katika mtambo huo namba 9 ambapo ilipangwa kujaribiwa tarehe 16 Februari. Kwa hiyo kwao ni mafanikio makubwa yamefikiwa na wizara pamoja na wataalamu ambao wanasimamia mradi huo wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Aidha, Waziri Kapinga amesema uzinduzi wa mtambo huo upo pale pale kama ilivyopangwa awali, yani mwezi huu wa pili. Lakini pia hata hivyo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameipa serikali hadi Juni 2024 ili isiwe tena na mgao wa umeme kama alivyoahidi naibu waziri Kapinga, ili serikali ijipange zaidi na wasije tena na majibu mengine itakapofika mwezi Aprili katika kikao kingine cha bunge, wakiulizwa imekuwaje labda umeme haujawaka mpaka mwezi Machi umeisha. Kwa maana hiyo mwezi Juni wapate uhakika bunge kama bunge, serikali pia itakuwa imejipanga vya kutosha. Ikumbukwe mwezi Septemba mwaka uliopita Rais Samia aliagiza shirika la umeme nchini TANESCO liwe limetatua tatizo la umeme ndani ya miezi 6 ili kuondokana na kero ya mgao huu ambao unaendelea mpaka hivi sasa hapa Tanzania. Mtazamaji, pia endelea kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao ya kijamii ya TikTok, Twitter, Instagram pamoja na Facebook PMTV TZ. Usikose pia kulike pamoja na kushare, lakini pia kusubscribe channel yetu ya PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine.